Na ikiwa mtu atafikia mpaka mke wake ashike yeye mwenyewe kamera, udayuthi ni upi? Na Mtume asema ad-dayuth la yadkhulu aljanna, haingii peponi. Tumefikia hiyo daraja sisi leo? Wanaume wote natural, yani maumbile, huwezi kumruhusu dada yako, binti yako, mke wako shekhe ajianike, avue nguo, awe amevaa amejipamba na akatisha viuno kwenye mitandao. Ikiwa hilo halikuudhi wewe, wallahi ndugu yangu, kufa kwako na kuishi kwako ni sawa tu. Hivyo nawauliza wale vijana na baadhi yao nawajua, kweli wao waridhika wao? Kweli yule kijana wa Kiislamu aliyo pale aridhika mke wake awe pale? Ya akhi Abu Shuraim, tuambianeni kweli, sisi ni wanaume ya akhi, sote ni wanaume hapa. Mke wako shekhe apigwe video na mwanamume au ahudhurie mahali kuna wanaume shekhe, wewe utalala usiku kama ni mwanamume?
Usingizi utaruka.
Huwezi kuishi naye, ni usubuhi utakaa naye chini muamue la kufanya. Kama ni mambo haya, enda kwa baba yako. Siwezi kuishi na mke sampuli. Yani utakuwa ni mama wa kiaina gani watoto wangu katika mustakbal? Yani watoto wangu watalelewa na mama aina gani? Hata wale dada zetu, wallahi mimi naapa, dada zangu wale, wallahi naapa, haya ninayozungumza, wallahi wakisikia ndani roho zinawauma. Na ikifikia kuona hivi tunavyofanya sisi ni kuwaingilia, wakaelewa hivyo, basi wallahi ni wagonjwa, yafaa tuombe Mungu. Wallahi yafaa tuombe Mwenyezi Mungu, lakini tuwatakia kheri. Na nasema tena, na hii ni mara ya tatu nasema, tuwapenda, tuwaheshimu, na ndio maana tukayazungumza haya yawafikie. Hatuwezi kwenda inbox kwa mmoja baada ya mwingine iwe ndio tumafanya. Tukiacha tu mitandaoni munkar ukienea nini, tusubiri kutafuta namba za wote tumwende mmoja mmoja.
Na hata tukienda inbox tayari kuna video nyingi ambapo kwamba tayari zinaendelea kuzidi kuchefua mazingira, kuzidi kuathiri watoto kulingamana na ile maovu yaliyofanywa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.